Salamu alaikum mahali popote ulipo, na kukaribisha katika maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Nataka kuangalia swali hili, fafanua utamaduni na usasa unavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Fafanua utamaduni na usasa jinsi unavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Vilevile swali hili linaweza kuja kwa njia nyingine kwamba nchi ya Matuo imezinikizwa na nguu za jadi zinazorudisha nyuma usawa katika jamii. Tathmini kauli hii kwa hoja 10. Majibu ni sawa. Kwanza tunaangalia utamaduni kwamba mwanamke ni chombo tu cha kuchuuzwa na wanaume. Unajitokeza katika pale ambapo baadhi ya Waketwa waliochomewa nyumba zao wanatoa hoja kuwa kuna wale waliowauza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Hivyo huu ni utamaduni kwamba mwanamke ni chombo cha kuchuuzwa. Bwana anaamua bibi yake anampeana ndio apewe kazi. Kwa hivyo huo utamaduni kama huo ulikuwa katika nchi au riwaya, unaonekana katika riwaya ya Nguu za Jadi. Utamaduni kwamba wanawake hawana sauti mbele ya wanaume. Huu ni utamaduni kwamba mwanamke hana sauti mbele ya mwanaume. Mangwasha anawaza kuwa walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikilizwa na kutenda. Kwa hivyo tunaona kwamba Mangwasha analeta utamaduni huo kwamba mwanamke hasikizwi ila yeye ni kusikiza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Utamaduni unaendelezwa pale tunapojulishwa kwamba kuwa utamaduni ulimlea Mangwasha, ulimfunza kutotumia sifa za kike kustarehesha mwanaume au wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Mangwasha wanapokuwa walikuwa wanakalishwa chini na wanafunzwa utamaduni wao kwamba usiwahi tumia sifa za kike kupea mwanaume starehe kwa kujinufaisha kwa njia yoyote. Kwa hivyo huo ni utamaduni ambao wanapokuwa walilelewa vile. Huo ni utamaduni. Utamaduni pia haukumruhusu mwanamke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Ukumbuke pale Mangwasha anapoenda kumwambia Mbungulu shida zake na akamwambia nataka kufuata mumewe Mrima kwenye pombe huko mahali ameenda huko Pondamali, alimshauri kwamba usimfuate mumewe kwenye makao ya starehe kwa sababu mila hairuhusu mwanamke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Huo ni utamaduni. Utamaduni vile vile unajitokeza pale ambapo Mrima anasema kwamba mke hapaswi kumuuliza mumewe kule aendako au atokako. Mrima anasema hivi, wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Pale ambapo Mangwasha alipomuuliza alikuwa wapi, ndipo Mrima anamjibu na kusema kwamba mwanamke hapaswi kumuuliza mumewe anatoka wapi. Hairuhusu mwanamke kumuuliza mumewe maswali alikokuwa anatoka wapi. Kupitia kwa Mrima pia maudhui ya jinsi utamaduni unavyosawiriwa katika riwaya ya Nguu za Jadi yanaonekana pale ambapo anaposema hivi, yeye ni mwanaume na mke hangemzuia kuoa, kwamba Angeweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake, kwamba utamaduni umemruhusu mwanaume kuoa idadi ya wanawake atakayotaka yeye, kwamba mwanamke hawezi kumzuia kuoa. Huo ni utamaduni ambao ulikuwa umekithiri katika riwaya ya Nguu za Jadi, kwamba mwanamke hawezi kumzuia mume kuoa wanawake idadi yoyote anayotaka, mwanaume ndiye ana ruhusa hiyo. Utamaduni pia unamtaka mume aweze kuitunza jamaa yake pamoja na kuisimamia. Hii ndiyo maana Mrima anasisitiza kuwa mila haimruhusu kutunzwa na mkewe. Anasema hivi: siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Wakati Mrima aliokotwa pale alipokuwa amekonda na kukondeana akapelekwa hospitalini, sasa alikuwa amepata nafuu. Ronale wakaenda pale kumshauri akuje nyumbani angalau sasa amepata nafuu, lakini ikawa ni kisungumkuti kwa sababu Mrima alikataa kwamba yeye hawezi enda nyumbani apate kupewa chakula na mwanamke. Yeye alishwe kama mtoto, kwa sababu utamaduni ulikuwa unasema kwamba mwanaume ndiye kichwa cha familia, ndiye anafaa kutekeleza mahitaji ya familia. Kwa hivyo yeye kulingana na mila zao hawezi kuvunja mila hiyo, aende nyumbani akatunzwe kama mtoto. Hiyo ni utamaduni waliokuwa nao hao kina Mrima. Utamaduni wa kisasa unajitokeza pale ambapo Sagilu na Nzia na wengine wanahodhi mali na kujilimbikizia pesa mingi kutokana na ubinafsi wao. Huo ni utamaduni sasa wa kisasa. Huo ni usasa. Usasa ni kwamba watu wamejanuka kiasi kwamba wanajilimbikizia mali wao. Huo ni usasa. Wanahodhi mali na kujilimbikizia pesa mingi kutokana na ubinafsi wao. Usasa pia umeonekana kwamba watu katika familia, jamii wamejigawa kuwili. Kuna wale maskini na matajiri. Huo ni usasa. Desturi ya mali kumilikiwa na wachache, desturi ya mali kumilikiwa na wachache kama vile kina Sagilu, Mbwashu na jamaa yake ya Mtemi Lesulia inaendeleza ubeberu wa kisasa na unyanyasaji wa maadui wao. Tunasema usasa hata kuna tulikuwa na ukoloni na kuna ukoloni mamboleo. Ukoloni wa mamboleo ni ukoloni wa sasa. Hata ukoloni bado inaendelea katika nchi mingi Afrika, kwa sababu ukiangalia sasa hapa ubeberu ni ukoloni. Mtemi Lesulia, Sagilu, Mbwashu wao ndio wanamiliki karibu kila kitu katika nchi ya Matuu. Kwa hivyo wanaendeleza ukoloni mamboleo, ukoloni wa kisasa. Wanawanyanyasa maadui wao kwa kila njia. Huo ni ukoloni, ni usasa. Ndio tunazungumzia usasa. Usasa pia unabainika pale wingi wa maisha ya watu wengi ni ya raha na starehe. Usasa pia unabainika kutokana na wingi wa maisha ya raha na starehe. Jamii inazingatia maisha ya ufasiki, uzinzi na kutowajibika katika ndoa. Kumbuka Sagilu anabadilisha magari sawa na anavyobadilisha wanawake. Sagilu anabadilisha wanawake. Kwa hivyo huo ni usasa kwamba jamii imekatalia imejiingiza katika uzinzi, imekataa kuwajibika. Tunapoona Sagilu anawabadilisha wanawake jinsi anavyobadilisha magari, hiyo tunaona ni usasa ambao unajitokeza hapo. Usasa pia unabainika kutokana na wakati Ngoswe anakumbatia maisha ya anasa na biashara haramu ya kuuza mihadarati, kuuza dawa za kulevya na zile starehe zake alizokuwa nazo Ngoswe. Huo ni usasa. Usasa pia unabainika pale Ambapo wasichana wanatupilia mbali maadili na kukumbatia starehe na pesa kuliko utu, kama vile Sihaba na Cheiya. Cheiya na Sihaba, unajua hadithi yao, unajua tabia zao na hulka zao, kwamba wao wametupilia mbali maadili. Cheiya ni mpenzi wa Mashauri na anachukua kwa sababu ya zile zawadi pesa ambazo anapewa na baba yake Mashauri, anakubali kwenda kulala na yeye. Kwa hivyo huu ni usasa, mambo ambayo yanafanyika ambayo hayakuwa yanafanyika kitambo. Utamaduni haikuruhusu vitu kama hizo kutendeka, lakini kwa sababu ya usasa mambo kama haya yanatendeka na tunayaona yakitendeka kwamba baba mkwe anaweza kuchukua mtoto, mbibi au mpenzi wa mwanaye na akazini naye bila wasiwasi. Huo ni usasa. Majukumu katika ndoa ya kisasa. Majukumu katika ndoa ya kisasa yanabadilika pia. Pale ambapo mwanaume anahitaji kuwa kichwa kwa jamaa yake, anamuona yake, tunamuona Mrima akihepa jukumu hili kisha linatwaliwa na Mangwasha. Ni kweli sasa kwa usasa tunazungumzia usasa. Utamaduni tushazungumzia, na sasa usasa ni nini tunazungumzia? What's happening now? Usasa ni kwamba kitambo tulijua kwamba jukumu ilikuwa ni mwanaume ndiyo kichwa kwa familia, lakini kwa sababu ya usasa mambo yamebadilika. Tunamuona Mangwasha akichukua jukumu hilo la kuwa kichwa kwa familia. Yeye ndiye anashughulikia ndoa, watoto wake, anashughulikia wale waende shule, wavae. Kwa hivyo jukumu hilo limebadilika, si kama kitambo. Usasa sasa, usasa umeruhusu mwanamke kuchukua jukumu la kuwa ni kama kichwa cha familia. Unlike it was. Unasikia hiyo maneno? Yes, so jukumu katika ndoa la sasa yanabadilika pale ambapo mwanaume anahitaji kuwa kichwa kwa jamii, jamaa yake, tunamuona Mrima akiepa jukumu hilo. Akishaepa linatwaliwa na Mangwasha. Mangwasha sasa ndiye anakuwa kichwa cha familia, anashughulikia watoto wake, wanaenda shule, wanakula na wanavaa. Kwa hivyo jukumu hilo kwa usasa limetoka jinsi ilivyokuwa zamani. Usasa unasababisha wanaume kukosa adabu. Wanawanyemelea wake za watu. Tazama jinsi Sagilu anavyonyemelea Mangwasha au hata kuzaa na mke wa Mtemi Lesulia. Kitambo mambo haya hayangefanyika, lakini usasa sasa tunaona Sagilu anamnyemelea Mangwasha, kisha anazaa na mke wa rafiki yake wa karibu Mtemi Lesulia. Kwa hivyo huo ni usasa, adabu hamna, maadili imepotea. Huo ni usasa. Asante na kuomba upate kushare to your friends, to your WhatsApp group. You copy the link and then share to your WhatsApp groups.